Right, bana, mambo vipi? Na wakati mwingine tena ambao tunakwenda kukutana katika chimbo la kijanja nalo ni Ga Power TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote ambazo zinaendelea katika kila kona ya dunia. Kilanja wajanja tayari nipo kukupa kila ambacho unastahili kukifahamu. Muda huu endelea kutufuatilia katika social platforms zote kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Bana, tarehe 26 mwezi wa 11 rapa wa kike kutoka 255 yani Tanzania, hapa namuongelea Rosa Ree, aliachia albamu yake ya kwanza tangu alipoingia katika industry ya muziki wa hip hop. Rosa Ree aliweza kuanza muziki wa hip hop toka muda mrefu sana, lakini ni ajabu kuona muda wote huo msanii hajaachia album, lakini yeye ndo kwa mara ya kwanza toka alivyoanza muziki wake ndo ameweza kuachia album hiyo, ambapo album hiyo ameipa jina la Goddess. Goddess kwamba ni GODDESS. Kwenye album hiyo bana amewashirikisha wasanii mbalimbali kutoka ndani pamoja na nje ya mipaka ya 255. Album hiyo imeweza kucontain track karibia 17, yani track 17 ndio zimeweza kupatikana katika albamu yake. Miongoni mwa track hizo kuna ya kwanza inaitwa Intro, nyingine ni Goddess ambayo ndio imebeba jina la album. Track nyingine ni kama I'm Not My Face, Alive, Mua, Upendo, Nisogeze na nyingine nyingine nyingi mpaka zifike track 17. Lakini wapo baadhi ambao wasanii aliweza kuwashirikisha katika albamu hii kutoka ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa wasanii hao aliweza kuwashirikisha ni Fid Q, Christian Bella, Ibra Jako pamoja na Cherry. Mfumo mzima wa album mzima ya Rosa Ree bwana iliweza kusimamiwa na producers mbalimbali. Hakuweza kusimama producer mmoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nini albamu yake inaweza kukaa vizuri. Albamu yake imeweza kusimamiwa na producer mbalimbali kama Pancho Latino, Ibra Jako, Pomeka, Yoga Beat pamoja na Breeze International. E bana, Rosa Ree ameweza kuachia albamu yake ya kwanza kabisa toka ameanza muziki wake, na Rosa Ree ni miongoni mwa wasanii wa hip hop Tanzania ambao wanavuma na kupendwa sana. Aliweza kutamba na nyimbo zake mbalimbali kama vile Up in the Air, Happy Birthday na nyimbo nyingine nyingine ambazo aliweza kuwashirikisha wasanii wengine, lakini na nyimbo ambazo aliweza kuziimba yeye kama yeye. Kitu pekee ambacho kimeweza kumtofautisha Rosa Ree na wasanii wengine, alikuwa na kamsemo kake, yani kwenye nyimbo yake yote atakayoimba lazima utasikia ah. Bana, hiyo ni taarifa fupi kuhusu taarifa ya album ya msanii wa kike au rapa wa kike kutoka 255 Tanzania, na muongelea Rosa Ree. Endelea kutufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Usichoke kucomment, kusubscribe pamoja na kushare pale YouTube na kubonyeza alama notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates zote ambazo zinaendelea. Wananiita Shami, keep watching Ga Power TV.